Baada ya Rais John Magufuli kumtaja Chief KINGALU na kuagiza soko jipya la Morogoro liitwe jina lake, maswali mengi yakaibuka. Chief KINGALU ni nani? Ametokea wapi? Amejuana vipi na Rais Magufuli? Na je, alikuwa na nafasi yoyote serikalini? Ayo TV na Millardayo.com ikafunga safari ya takriban kilomita 70 kutokea Morogoro mjini hadi Morogoro vijijini katika safu za milima ya Uluguru katika himaya ya Chief KINGALU, kijiji cha Mtamba, Kinole. Himaya ya Chief sio ya kawaida, kwani ilitubidi kuzingatia vigezo na masharti ikiwemo kuvua viatu, kutopiga picha bila kibali, kuzima simu zetu, na kama ulilala na mwanamke ambaye si wa kwako, majibu anayatoa Chief KINGALU.
Hivi ndivyo ambavyo tumepokelewa hapa nyumbani kwa Chief KINGALU. Kabla ya yote kabisa, lazima kuwe na jambo la kuamsha ili mazungumzo yaende vizuri na vyema kabisa. Na wazee wameamsha inavyotakiwa na taratibu pindi ambapo unapofika nyumbani kwa chifu, kabla ya mazungumzo yote lazima jambo hilo lifanyike. Na kweli Ayo TV na Millardayo.com tukashuhudia ambacho kimefanyika, na sasa tunazungumza na Chief KINGALU kutueleza yale yote ambayo umekuwa ukijiuliza kwamba Chief KINGALU ni nani, ametokea wapi, lakini juu ya maswali kwamba kwa nini jina lake liwekwe katika soko jipya pale la Morogoro liitwe Chief KINGALU. Chief, heshima yako.
Nashukuru. Sijambo.
Shikamoo.
Marhaba.
Labda pengine na mimi kuna kitu natakiwa kuzungumza kama walivyofanya wazee kabla ya mazungumzo yote.
Wewe labda umejifundisha tu, lakini hichi kilichofanyika hapa na hawa wazee wewe huruhusiwi kufanya. Huruhusiwi kufanya kwa sababu hizo ni protocol na mifumo ya watu wanaomsaidia kazi zake KINGALU. Na wapo special hivyo hivyo, na wanaona umri huo, na wapo wengine wadogo zaidi ya hao hawajaenea hapa kwa sababu ni ile haraka. Wengine wanatoka mbali, wengine wapo Dar es Salaam. Kama kuna kuwa na hasa na sababu ya kuwaita wanakuja wengi sana. Kwa hiyo wewe kama wewe, kuna jinsi ilivyofanyika na vijana ambayo kuna yule kijana pale na watu wawili walikuja hapa walinishika mkono. Yaani wewe unaweza kufanya kitu kama hicho, lakini kitu ambacho umefanya hawa wazee wewe sio hauruhusiwi kufanya kitu kama hicho.
Na pengine wazee wako wangapi idadi yao?
Hawa wazee wapo 176 na 77. 177.
Na kwa kawaida ilitakiwa wote wawepo hapa.
Kwa kawaida itakiwa wote wawepo, lakini wengine wameshakufa, wengine bado hawajateuliwa uwepo wao hapa. Hilo ndio baraza la Chifu KINGALU. Ni baraza tosha, ni nchi hiyo tayari.
Kabla ya yote Chief KINGALU, pengine kuingia ndani zaidi ya kumjua ni nani, kuna mazingira ambayo tumekutana nayo hapa nyumbani, pengine ndo haya ambayo anamfanya huyu awe Chief KINGALU, kwa maana tumeona kuna mkuki, kuna kiti ambacho amekalia, pengine hatujawahi kukiona sehemu nyingine yoyote ile.
Hapana. Sicho kinachomfanya awe chifu huyo mtu. Na hivi vitu vinatoka kama kukiwa na ugeni rasmi kama hivi. Lakini mkiwa hampo, hivi vitu vinawekwa ndani. Kasoro hii fimbo tu hapa. Lakini hivi vitu hapo unavyoviona hapo bado havijafunguliwa. Vinatakiwa vifunuliwe kaniki wakati tutapoanza story yake. Lakini na hichi kitu nilichokalia, ukiniuliza baadaye utapata habari zake. Lakini ni vitu ambavyo na hasa hasa ukamilifu wa chifu. Chifu KINGALU, sio chifu yoyote, lakini Chifu KINGALU ambaye mwenye mamlaka na makarama, ni sehemu ya makarama yake haya hivi vitu. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine ndio vinavyomfanya ule ufalme wake utimie kwa hivi vitu hapa.
Shukran sana. Pengine tukianza sasa, tukihitaji kumjua Chief KINGALU ni nani, maana wengine kwa mara ya kwanza tumemsikia baada ya Mheshimiwa Rais kumtaja na kwamba jina lake libandikwe katika soko jipya la Morogoro. Tukitaka kumfahamu chifu mwenyewe KINGALU.
Ya, Chifu KINGALU mwenyewe ni mimi. Mimi ni Chifu KINGALU wa 15. Mwanabanzi wa pili. Kuna wa kwanza kabisa ambaye hana kaburi. Nikisema wa 15 kuanzia wa 14 kurudi nyuma, wa kwanza hana kaburi, lakini wa pili mpaka wa 13 wana makaburi.
Mimi wa 15 nipo hai leo. Sasa kwa hiyo lakini wa kwanza hana kaburi, yupo na tunaongea naye. Amini usiamini. Ili uamini, tafuta muda siku nikupeleke ukaongee na KINGALU wa kwanza ambaye anaitwa Mleke Mwanamsumi. Yupo anaongea naye. Wewe unaongea naye na mwingine wote anaongea naye. Ni vitu vya ajabu sana duniani havipo. Huyo yupo hana kaburi. Na yupo katika hali gani, ana miguu ya aina gani, ana mwili wa aina gani? Ni vitu ambavyo yeye ukimuuliza atakwambia kwamba sasa hivi niko hivi na anaishi chini ya ardhi. Ya, yupo. Kwa hiyo huyu yupo, mimi nipo, lakini 13 hawa wana makaburi. Na mimi nitakuwa na kaburi kwa sababu natakiwa niondoke eti ikifikia wakati. Yeah.
Sasa huyu ambaye hana kaburi imekuwaje? Kwa maana tunaweza kusema hajafa sasa,
Hajafa na hatokufa mpaka dunia itakapokuwa kiama.
lakini amezaliwa.
Amezaliwa na hii miji tunaokaa, mashamba tunayotumia ni mali yake. Na hata kutoka alikotokea mpaka amefika hapa, na hapa alipoona sasa anabanwa hata kupumua hawezi, akaondoka huko alikotokea, ameacha vyanzo vya yeye uwepo wake pale vipo. Yeah.
Yeye huyu ambaye hajafa na ambaye mnawasiliana naye, hata sisi pengine tunazungumza hapa na tusikia, uhalisia wake ni wapi? Ni mzaliwa wa hapa hapa?
Uhalisia wake, huyu sio mzaliwa hapa. Huyu ni Mbena. Ni mtu alitokea Njombe Lupembe huko. Amekuja mpaka sehemu inaitwa Chita, amekaa jeshini Mzinga, amekaa Mgeta, amekaa mpaka Mzinga hapa. Mzinga eh? Mpaka Mzinga pale lilipo jeshi leo. Ni sehemu ya mji wake kama hivi leo tunavyozungumza hapa. Alikaa pale. Humo mote katika miaka hiyo ya nyuma, miaka karne zilizopita, sio miaka, ni karne, kwa sababu yeye leo ana karne kadhaa. Kwa hiyo karne zile alizokuwa akikaa humo, binadamu sasa au watu, na yeye alikuwa binadamu, lakini walikuwa wanamfuata. Wanamfuata, sio kumfuata yeye, ni makazi, binadamu wanaongezeka. Ni makazi yale, watu wanakuja, wanakuja, hata kupumua hawezi, kufanya makarama yake na makafara yake hawezi, akawa na hama kidogo kidogo, lakini akifika mahali anakaa miaka 30, miaka 20, miaka 100. Kwa hiyo watu kadiri wanavyokuja akawa anahama mpaka amefika hapa tulipo leo. Na hapa kabla ya kukaa hapa, alikaa hapa tulipo pana kilomita kama, sio kilomita, kama mita 500 hapa tulipo hapa. Huu mlima unauona pale hapo. Pale juu pale alikaa, na pana msitu kama huu hapo huko nyuma hapo. Alikaa pale, kutoka hapa alikaa mtu mmoja anaitwa Sanze. Lakini pale aliona hapa mtoshi. Stori yake zaidi ya kutoka alipotoka mpaka hapa utaipata baada watu unaonyeshwa hivi vitu na stori yake. Lakini alipoona pale hapa mtoshi, kwanza pamekaa mwinuko. Familia yake ilikuwa ikikaa ilikuwa inabimbirika, haitoshi na nini. Lakini njia ilikuwa ni hiyo ambayo tumekuja mimi na wewe. Na anapita hapa na kwenda pale. Kwa hiyo hapa huyu mtu alikaa hapa alikuwa anaitwa Sanze. Alikuwa ana enjoy sana. Yaani yeye akikaa pale, huyu hapa alikuwa anamuona huyu ana enjoy. Kwa uwezo wake, kwa makarama yake na vurugu zake na fujo zake na nguvu zake alizopewa na Mwenyezi Mungu. Akaja akamtoa huyu hapa. Akaja akamtoa akamwambia toka hapa, hapa kufai, mimi ndo natakiwa nikae hapa. Alitoka huyu kwa nguvu zake, kwa makarama, alimsindikiza mpaka mwisho huko. Huko ndo kuna hicho ambacho kilichofanyika na habari zake nazo ni nyingine. Hapa ndo panaitwa sasa Mtamba. Nilikwambia kwamba uchifu upo Morogoro, Morogoro tarafa ya Mkuyuni, kata ya Kinole, kijiji cha Tandai. Kingdom chief anapoishi kwenye kingdom yake panaitwa Mtamba. Hili jina la Mtamba haliko mahala popote duniani. Ni hapa, chanzo chake ni hapa. Na ukilisikia lipo mahala ni zaidi ya Morogoro labda na labda Bagamoyo, kwa sababu Bagamoyo kule mama wa KINGALU amezikwa pale. Na huu Mtamba uko pale, una miaka dahari uko pale. Kwa hiyo hapa ni Mtamba, yani amekaa sasa mwenyewe anatamba. Ndio maana ya Mtamba.
Mengi tulikuwa tuyajui hapo. Kwa hiyo Chifu KINGALU wa 15, pengine hadi upewe uchifu, kuna taratibu gani ambazo zinafuatwa? Maana tumezoea kuna vyeo vingine mtu anarithishwa, anateuliwa. Kwenye uchifu wa KINGALU.
Taratibu za kurithishwa uchifu zipo, lakini si taratibu yani unakaa halafu uandaliwe uanze kuonyeshwa, bwana, hii ndio ofisi, hapa pako vile, hapa chooni, hapa si pako vile. Taratibu zetu hizo haziko hivyo hapa. Hapa ni taratibu ambazo zinakuja kama zinakupola au zinakushtukiza au zinakuweka katika hali ambayo kwanza aidha unaweza kupata hali ya unyonge fulani. Mimi kwa mara ya kwanza kabisa, maana uchifu una majina matatu kabla hujafikia kukaa kwenye hichi kiti hapa na kuitwa chifu.